Tena Wakenya 129 waliokwama kwenye mpaka wa Myanmar na Thailand wanaomba msaada wakihofia waasi watawarejesha kwa walanguzi wa binadamu iwapo serikali haitachukua hatua za haraka. Hata hivyo, balozi wa Kenya nchini Thailand Kiptiness Kimwole amesema huenda ikachukua muda mrefu kuwaondoa watu hao. Akizungumza na runinga ya Citizen, Kiptiness amesema ni watu 300 pekee kati ya 7,000 waliokwama kwenye mpaka huo wanaoruhusiwa kuvuka kuingia Thailand kila siku. Mbali na hayo, shughuli ya kuwaondoa watu inafanyika tu siku za Jumatatu na Jumanne, huku siku nyingine zikitengewa raia wa Uchina. Aidha, Thailand sasa inataka kupokea waathiriwa moja kwa moja kutoka kwa waasi. Huku mvutano huu wa kisiasa ukiendelea, Wakenya waliozuiliwa wanasema kila siku wanaposubiri kuokolewa wanahofia maisha yao.
The situation here is not good. There is one toilet and we are many people here and it's very dirty. Right now we don't have water, both for drinking and bathing. We are being forced to buy water from the locals through the windows. We have been threatened to start paying food and services here past 10 and also past 16. If the government of Kenya is not responding, then we'll be sold back to the companies that are still torturing people.